Haijawa bahati.
Dokta, unasemaje? Dadangu hayupo tena duniani. Dada!
Thank you God for this day, because I'm work, I'm talk, I'm sing. The other people not able to do things which I'm do. Let me say thank you. Thank you my God. Kabla ya yote naomba musikie. Kwenye heda homba kiingie kuhusu ndege, ndege hii kupanda sio nyie paka mie. Ukipanda utafanya watu walie, cause hii sio Air Tanzania kwamba watu wataforce waingie. Hii ndege inashangaza, amepanda masa paka yule faza. Angalia pembeni yako na ujiulize yupi hata hanza. Hii ndege inaniumiza, majibu sipati, majibu yapo kwa kiza. Kichwani nikijiuliza, familia nyingi hii ndege ishaumiza. Hii ndege upandi na passport au visa. Hii ndege mbona miujiza. Hii ndege ina airport pote msikitini na kanisani tu. Hii ndege inapita kibebwa so kupaa juu, na hii atapanda maskini paka viongozi wa juu. Ukipanda hii ndege kuna watu watakusifia na wana kusema hautaweza kuongea wala pumzi tena kwema, hautaweza kunywa kumeza hata kutema. Na hii ndege na safari mbili tu, maana ukipanda unawacha mwili na roho hii inaenda juu, na watu utasikia tulimpenda ila Mungu kampenda tu.
Sote tutaingia, iwe kwa magonjwa mamlipuko, ishaandikwa tutaingia ndege.
Hivi fikiria, hii ndege na kamoja tu abiria, kwenye kushuka mna mtu yote mizigo atakushikia, na unakwenda mna mtu yote ulipotoka alishawahi kufikia, na hiyo sehemu ulishawahi kusikia mchungaji na shehe wakikubilia kwenye masafu na Biblia, na kuna makazi utafikia popo na motoni, yani hutalia. Hii ndege bado inanishangaza, watu wakiingia hawakai wanalazwa. Kuna stori kwenye redio hili tangazo, kweli binadamu yao. Mtu kapanda na njaa, ila si kwa kushuka amepika pilau. Na hii ndege inachoshangaza pia, so binadamu anapanda paka nyau.
Haina kachasili wala moka, sie sote tutaingia, iwe kwa magonjwa mamlipuko, ishaandikwa tutaingia ndege. Oh.
Ndege haina nchini wala feni ya kuifanya pae. Haujui siku ya kupanda, inawezekana hata baadaye. Inawezekana kupanda peke yako au uliokaa naye, na tunaamini mna binadamu anajua baadaye. Na hii ndege rubani wake hamna mtu yote alikutana naye wala kuongea naye. Hii ndege sio masiara, ukipanda hutamka maana utakuwa umelala. Da, hii ndege kuna watu ndio yao biashara, wanafly kuza baada ya watu kulala, na utasikia wakitangaza inapatikana Buza makumbusho au Ilala. Kwani kesi nyingine hamna paka hii biashara. Moyo unasonona na yaruhusu macho ona. Hivi rubani mbona napandisha maskini na sio kuwachukua matajiri wanaotudhulumu mali na kuingia kona. Hivi mbona hii ndege ni ndege siri ya muumba au ndiyo siri ya watu kasumba? Hivi kwa nini mtu akipanda macho anafumba, macho anafumba?
Haina kachasili wala moka, sie sote tutaingia, iwe kwa magonjwa mamlipuko. Ni wazi umiza tesa moyo, na kuna miujiza epusha nayo. Wakati ukifika, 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 ndege, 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 ndege.
Thank you for listening. My name is Lord Jaman.
Asante, makofi mengi mengi kwao, hakika wameelimisha. Basi niombe wakati Big Four Dance wana